Nachukua. Mimi ndo nilomleta hapa tauni. Hawezi kuninyima hela huyu. Sawa, watoto wa mjini wanaitaga kolo wangu huyu. Ananipa, nipe 50. Si unatoa 30 ndio tuko 4.
Sasa 50 hiyo.
Toa 50 sasa watu wanakuona weekend leo. 40 sasa weka hela bwana, acha bwana. Acha Isa bwana. Jana nimemkuta na kunywa dawa, anamwambia mganga, mbona sioni bidii? Mbona sioni? Yaani haya magari bado anamwambia mganga, mbona sioni chochote maendeleo? Wewe bwana wewe, kwa Mungu moto.
Kwa nini moto? Kwa nini moto?
Sana roho mbaya. Halo. Semaga duniani kuna alokuzidi na alokuzidi mara mbili yake. Angalia duniani. Kwanza watu ukikutana nao tu jua kama umekutana na figo ya mtu. Ni alimasi. Sasa leo jamani, na nyie mje mniombe. Yaani nikiachana na hawa na nyie mje mniombe. Niko na mkurugenzi Adolfo hapa, hapa niko pembeni na bilionea Alex Masawe, tajiri bilionea, bilionea Frank mwenyewe, mtoto wa tajiri bilionea. Kila mtu na laini yake. Ndio nakwambia ni Wachaga na hela. Angalia bilionea. Yaani ukisikia bilionea ndio huyu. Hawa ndio watu wa kuambia mkono wa nyani B5. Hawa ndio wa kuambia B5. Angalia dunia hii. Si ndio maapartment yenu ya Mbezi hayo? Yaani leo nikiachana na watu na nyie mniombe. Sawa? Familia hii. Yaani leo nalinga.
Siku nyingi ndugu yangu.
Salama tajiri za Ulaya. Oyo, mtu sie nyau. Tajiri yangu. Vipi? Kwanza nilipoona simu yako nimekurupuka usingizini. Haki ya Mungu. Nikamwambia mlinzi, osha haraka V8. Osha haraka V8 hiyo. Simu nimeiona ya huyu mtu siamini.
Bwana furahi bwana, mimi nakuona tu bwana Doto.
Najua tajiri, najua. Tajiri, si unajua tulikotokea.
Bwana, mimi nakujua ndugu yangu.
Oya, laini za mwisho ndio hizi. Acha keleti na watu na watu nasindikiza watu. Hii ndio ulimwengu, dunia, mbingu na ardhi hii hapa. Niambie mdogo wangu.
Nimefurahi kuona bwana.
Ah, nimefurahi sana bilioni yangu.
Bwana Doto.
Tajiri Adolf mwenyewe, Adolf mwenyewe. Oya, siku nimeimaliza. Yaani kukutana na watu kama kukutana na watu miaka 10. Yaani leo nimefunga, mje na nyie mniombe. Sawa? Ndio ujue dunia. Niambie tajiri yangu. Unang'aa. Niambie tajiri yangu Adolf. Mabilionea. Bwana, ukiitwa na watu shukuru Mungu. Kama umeuza nyumba. Yaani watu wakikuita jua kama umeuza nyumba kwa nyie madalali. Milioni 50 20. Ndio ile watu wanakuambia asante nenda hamna hamna. Sasa leo unaniachaje? Msiniache jamani, maskini wenzangu, mje tugane umaskini. Tajiri vipi?
Bwana rudisha huyo kwanza.
Didi, sogeza gari hiyo. Ndio kazi yako bwana mtu bwana, ukishakuwa Mungu kakuandikia upendo na kila mtu, kweli upendo upo. Mdogo wangu hana hata mia, lakini kapoteza muda kumchora huyu mtu mwenye roho mbaya. Unaona kazi hiyo? Cheki alivyompatia kipara chake.
Ngoja ngoja.
Isa, huyu mpela.
Bwana.
Angalia, angalia mkaa hivi na picha kaa.
Ngoja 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 ngoja.
Kaa hivi.
Eti kanipatia.
Haya, angalia hapa jamani, mashabiki angalieni hapa. Mshukuru ndio kakupatia Isa.
Kanipatia wewe, kanipatia.
Kampatia, kampatia.
Ngoja mashabiki mtasema kanipatia kanipatia.
Emsemeni, emsemeni.
Kampatia, kampatia sana.
Mimi nasikiliza nyinyi wakisema tusikize.
Mdogo wangu, tajiri lazima kupela nyingi, umempatia vile cheki sura yake ilivyokuwa mbaya. Unajua watu wenye roho mbaya wana mikunjo hapa. Angalia mikunjo. Yaani utaambiwa kabisa huyu jasusi. Cheki.
Kampatia bana.
Kakupatia, shukuru Isa. Ukumbusho na nyumba zako za unaojenga Tegeta za wiki mbili. Weka hii ukutani. Mdogo wangu hongera sana. Jamani angalia wenye majasusi wanakuwa na mikunjo hapo. Sawa. Kwa hiyo mtu mwenye mkunjo Isa.
Ngoja ngoja. Mtangali watakachosema kapatia.
Kakupatia Isa huyu mwamba kakuweza, huyu mpe maua yake.
Bana kama kweli lakini kaleta eh.
Cheki, cheki. Na hapo nataka kuweka mashavu manene, angekuweka kipindi unatoka Tabora. We, ungemuingiza mashavu ndani. Sawa mdogo wangu. Yaani hapa umempa maua yake, yani umemdambu udambu. Sasa hili ndio bango la kuweka hapa.
Hii tuweke pale kweli.
Inawekwa pale afu kunaandikwa tambu. Inawekwa hiyo, inawekwa na lailoni isiloe isiharibike.
Lakini kanipatia bwana.
Oya, kaweza Isa.
Bwana hiyo umetolea mkono?
Mkono huyo.
Ngoja kwanza niwahudumie watu tutakaa vizuri na wewe. Hata hicho.
Mzee karibuni bwana. Alikasusula. Jamani, anaanza sasa taratibu taratibu. Tajiri anaenda kwa nguvu za shiriki.
Toa hizo bei gani
Aikasusula si ukaambiwa cheki. Maji ya njano, maji cheki. Cheki. Anakunywa nyungu tajiri. Kachemsha majani chuka eka nini jamani. Hivi hizi mali bado hazimtoshi. Bado tena anaenda kuishi kwa maelekezo.
Wewe Doto nisikilize.
Isa, mali nyingi ujue ulizokuwa nazo.
Hii chai.
Acha Isa, usiishi hivyo. Wewe unasali mtu wa ibada. Sasa hivi vitu gani tena bado unaenda kwa shiriki? Umetia majani kibao, umetoka nayo Tabora. Hata ya magari hayatoshi. Huu uwanja wote wa CCM uliopewa bado riziki. Acha wenzio nao wapate.
Wewe hayo maji jeche.
Kuna watu, ngoja nikwambie, kuna watu hawana hata gari moja Isa. Kwa nini unafanya hivyo? Hebu legeza kidogo. Wenzio nao wapate hata mawili. Wewe bado magari yote na bado unawaambia waganga jitahidini. Cheki. Jamani, mtu bado anawaambia watu wajitahidi. Isa Mwameja. Wako kama una viwembe, una kisu, una kitu kibaya, silaha mbaya, Hapa inasema
Ina sense ina maana
Sio. Sio halali.
mzigo wa mtu fudenke mwenye kipara sio halali. Sasa hapa kwenye abiria mwenye kipara tutajua nani.
Ndio.
Hii BM Coach. Zunguka mabasi yote. Sawa, na huku juu usije ukachanganyikiwa baba ukashika kama dari. Hivi ni vioo. Na hivi ndani imewekwa alimasi. Hizi taa hata sijui walijengaje wenyewe huko Ulaya. Maana hata sielewi. Hakuna basi kama hili. Kwa hiyo jamani tumeboresha vitu vingi. Maana kuna watu wanasema oh, mbona tofauti. Panda mabasi yote nauli tutakulipia hii hapa. Alafu kaangalia mabasi, alafu njoo kwenye BM. Alafu tukupe tofauti wake. Wewe mwenyewe ndio utaanza, yani wewe ndio utakuwa balozi wetu kwenda kuhadisia wengine.
Hiyo ni BM Coach.
Kama BM Coach ina mandhari haya, imeboreshwa hivi, BM imekuwa ya kisasa. Kwa hiyo Wachaga sasa hivi tulinge, tusherekee. Tuko kwenye ndege ya chini. Sawa, tuko kwenye ndege ya chini. BM Coach hii hapa. Hii hapa dunia nzima hakuna. Zunguka mabasi yote ya mikoani ni BM tu. Jamani nikisema sana ni dhambi. Njoo uangalie, hatukulazimishi. Mabasi yako mengi, mjomba wako ana basi, baba yako mdogo ana basi, sawa, shemeji yako ana mabasi, get out.
Njoo uone hapa.
Lakini sisi tuko kwenye BM.
Ndio.
Sawa, sisi tuko kwenye utandawazi wetu, tuko kwenye slogan yetu BM Coach. Mjomba wako anarudia tena na mabasi, baba yako mdogo mabasi anayo, shemeji yako mabasi anayo, hatukulazimishi. Hao waliokuja kwenye BM usione wajinga, wana akili hao. Wanajua, washapanda mabasi yote, wameona sasa hapa hatuna tunachokifuata. Ngoja turudi kwenye mabasi mapya ya BM, tuangalie mandhari yake na maboresho yake.
Pengine Doto, watu wangetamani kuwatajia sehemu ambapo tiketi zake labda zinaweza zikawa zinapatikana kwa.
Njoo kazi ya meneja hiyo. Mimi ni balozi.
Umeona?
Alafu roja chana nywele. Wewe unaye bisho wewe, unakurupuka.
Hizi tiketi pia zinauzwa kwa njia hizi tiketi pia
Waambie, waambie.
Hii hapa, hii hapa, hii hapa, hii hapa, hii hapa.
zinauzwa
Waambie meneja.
Tiketi pia zinauzwa kwa njia ya mtandao.
Sawa sawa.
Unaingia
Angalia kwa hivi.
Wewe mwache meneja yangu ndo ananipa mshahara huyo. Afu wewe mfanya kazi wa Manara wewe. Usimshike shike mzee huyu. Sogea huko atakushika sikusogelee.
www.bmcoach.co.tz.
Huyu ndo analipa mshahara, mwache.
Pia tunapatikana Kigamboni, tunapatikana Mbagala, tunapatikana Mbande, tunapatikana Chanika.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sikia kazi hiyo.
Umenielewa mzee? Tunapatikana Magufuli, makao makuu ndio hapa Shekilango.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Okay, makao makuu yako Shekilango.
Hapa Shekilango. Wewe toka kote huko wapi wapi, njoo Shekilango utapata usafiri Morogoro, Msamvu, Kionda, Mazibu, Modeko mpaka kwa Pande Sele.
Aya, wa nyumbani ushemeji yangu mtu wa Tanga Mazimbo huyu.
Sawa?
Mtu wa Tanga huyu. Shemeji yangu huyu.
Alafu Moshi sasa.
Mr. Kedoto.
Arusha, Same, Daru, Makanya, Mwanga.
Oya, watu wa Moshi, Arusha, Maidari, Makanya, Mwanga.
Chombo inaenda kote huko. Karibuni sana.
Oya, shemeji yangu huyu mtu wa Tanga andeni. Shemeji, shukrani sana.
Karibu sana, karibu sana.
Oya, ndo meneja wetu wa BM.
Doto nakushukuru.
Ah, nakukubali.
Abiria sisitize tu kwamba mimi nimeagizwa na Doto, tutampa ile stafu yake.
Tutakupa, unasikia kazi? Na katika mabasi yote, sisi mabasi yetu sisi watu watatu watatu jamani.
Akisema nimeagizwa na Doto.
Usije ukatoka huko na familia yako, sio mna viroba mna nini? Ah ah. Watu watatu tu, hapa wawili hapa mmoja.
Ndio.
Ndio utaratibu wa mabasi yetu mapya. Ndio maana tunasema tofauti na wengine. Tuko kivingine. Yaani
Kifupi huyu Mchaga kavurugwa.
unasikia kazi?
Unakaa peke yako kwenye siti peke yako.
Unasikia kazi? Oya.
TV ya kwako mwenyewe, uje na flash yako mwenyewe.
Unasikia kazi?
Uweke humo unavyotaka, mchiriku, utaarabu, weka unachotaka wewe.
Hem, samani, nishakwambieni kila siku. Mmeamini sana nakwambieni Wachaga wana hela. Mmeamini? Angalia mtu wa BM, hii ni nyumba. Hii ni nyumba thamani yake milioni 800 900.
Ndio.
Ndio nyumba yako inayokaa Mbezi Beach, ndio thamani ya hili basi. Kwa hiyo tuheshimiane. Mtu akikwambia nimetoa mabasi yangu watu wapande, muheshimu. Sio
Doto, wewe umezingatia vigezo gani hadi kuwa balozi wa BM Coach? Tunajua kwamba Doto Magari sio mtu ambaye unaweza kumpa kila bidhaa akawa balozi wake. Wewe kitu gani kimekuvutia hadi umekuja kuwa balozi?
hapa kimenivutia kwanza, huyu tajiri ana hela. Ogopa kampuni wafanya kazi mpaka saa 8 usiku wako kazini, ujue huyu mtu ana hela. Ukiona kampuni watu saa 11 saa 12 wameondoka, tajiri hana kitu.
Saa 12 mshafunga.
Sawa? Tajiri hana hela.
Yaani saa 12 mshafunga.
12 tu mshafunga. Tajiri ujue hana hela.
Hana hela.
Lakini kampuni wafanya kazi unakuta warembo BM Coach wako ofisini tu masaa yote mpaka saa 9 usiku, ujue ana hela huyo tajiri.
Tutaenda kuonyesha. Tutaenda kuwaona.
Sawa, ndio kilichonivutia. Na cha kwanza huyu jamaa ana mabasi aina peke yake. Kwa hiyo lazima nije kuwa balozi, maana mabasi yote yanafanana. Humu tofauti, unaona kamera zinatuangalia hizi. Kwa hiyo hapa hata mwenzio kalala kasinzia, ukimshika sio hivi watu wanakuona.
Nyingine ya mlangoni hizi hapa.
Kule unaonekana hadi kwenye simu unaona?
Unapoingia, unapotoka.
Unaona kamera?
Usalama wa mali za abiria.
Yaani hiyo ndio usiseme.
Uko vizuri. Hiyo ndio usiseme.
Mizigo ina thamani kushinda hata mwenyewe uliopanda. Walai nakwambia, inaonekana kwenye kamera. Kwa hiyo vitu yani viko kidigitali, angalia vitu. Mimi hata sijui ni nini. Ninashangaa inaunguruma tu.
Hiyo ndio IC.
Haya, IC.
Balaa.
Cheki IC ya kisasa. Kuna vingamuzi vyote unaona. Unamwona Doto Magari, unamwona Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia.
Mama Kizimkazi.
Mama Kizimkazi.
Sasa unataka nini? Unataka nini?
Twende kwenye usukani Doto, twende kwenye usukani Doto.
Doto kwenye ngoskani.
Ili